Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika usajili wa klabu ya Simba, wachezaji ambao wameshatambulishwa, hakuna mchezaji ambaye ametambulishwa wa kigeni anayekwenda kuchukua nafasi ya Shabalala. Ametambulishwa mzawa tu ambaye anafahamika kwa jina la Mlingo. Sasa kuna mmoja ya mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Khadim Diaw. Siku ya jana ameposti picha ya kwamba yuko airport anaondoka, anaelekea katika nchi fulani hivi. Sasa katika comment mashabiki wengi wa klabu ya Simba wameandika comment hizi, mimi nakusomea kama zilivyo. Wameandika hivi: welcome Simba bro, kwa maana yake akaribie Simba. Huyu jamaa ameandika hivyo kwa maana yake huyu ni mchezaji ambaye Simba amehusishwa naye kwa muda mrefu, na pengine safari hiyo ni kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Mwingine huyu kaandika unakuja Simba au anauliza, maana amemuona jamaa na mabegi, kuna sehemu anaelekea. Lakini mwingine huyu anaitwa Athumana Dam kaandika hivi: welcome Tanzania Simba Sports Club, anamkaribisha Tanzania katika klabu ya Simba. Mwingine huyu kamkaribisha tena kaandika welcome Tanzania Simba. Mwingine kaandika welcome to Simba, all the best to mnyama. Kila mtu anaandika la kwake katika posti ambayo ameiposti mchezaji huyu Khadim Diaw ambaye inaonekana kabisa alikuwa anasafiri. Je, haijajulikana amefika ambapo anaenda, lakini ukweli ni kwamba klabu ya Simba imehusishwa naye, na ripoti za chini chini zinaeleza kwamba Simba huyu ndio mrithi wa Mohamed Hussein Shabalala akiwa pamoja na Mlingo. Maana yake huyu ndio fullback ambaye Simba amemtolea macho. Fullback huyu alikuwa anakipiga katika klabu Al Hilal Omdurman na sasa haijajulikana anaenda wapi, lakini Simba ndiyo anahusishwa zaidi. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe yapi maoni yako kuhusiana na fullback huyu ambaye anahusishwa na klabu ya Simba? Tuandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.